Serikali mkoani Mara imeondoa hofu wananchi wake juu ya kauli zinazotolewa na baadhi ya watu wasio na nia njema kuwa mkoa huo unakabiliwa na baa la njaa, na badala yake imewataka wananchi kutumia fursa zilizopo ikiwemo Ziwa Victoria ambalo maji yake yatasaidia katika shughuli za kilimo cha umwagiliaji na uvuvi, na hivyo kuondokana na tabia ya kutegemea mahindi na mihogo pekee kama mazao ya chakula. Ahmad Nandonde anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa amesema hayo alipokuwa akitoa taarifa ya usalama wa chakula, kauli ambayo ina lengo la kuwatoa hofu wananchi wake.
Ni watoe wasiwasi wananchi wa mkoa wa Mara katika swala la chakula kinapatikana na tunaamini kitaendelea kupatikana zaidi kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa akawataka wananchi kutumia fursa mbalimbali zilizopo mkoani hapa, ikiwa ni pamoja na Ziwa Victoria, mito mikubwa na midogo, pamoja na ardhi kwa ajili ya shughuli za uvuvi, ufugaji pamoja na kilimo cha umwagiliaji.
Tufike mahala ambako ajenda ya chakula inakuwa si ya kuongelea maalum. Wafugaji, wavuvi, mifugo yao na wanacho kwa wafugaji na wanachovua wavuvi ndio salama yao.
Awali Dr. Mlingwa alipata fursa ya kutembelea masoko mbalimbali yaliyopo mjini Musoma na kisha kuzungumza na wafanyabiashara ambao nao wakatoa ya moyoni.
Watu walikuwa wanakufa lakini wanalipwa mishahara yao. Sasa mtu analipwa mshahara wa bure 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 bure, huru anakuja ananunua hapa kilo hata 500, anabeba na kwenda anagawia na ndugu zake kule. Unaona, ndio maana ilikuwa hii inakwenda sana, lakini sasa hivi ni mshahara wake tu, anakuja anunulia watoto wake tu wa halali.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Mara.
Ni asubuhi njema.